Tena kwenye kipindi chetu adhimu, kipindi cha kukua kiroho au kipindi cha kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kukulia wokovu, kukua kiroho. Kwa nini kukua kiroho, kukulia wokovu? Kwa sababu kanisa, watumishi wa Mungu wanafanya kazi kubwa ya umisheni. Kila inapoitwa leo, watu wanaokoka, wanampa Yesu maisha yao. Karibia kila siku watu wanampokea Yesu. But the challenge we have, changamoto tuliyonayo ni watu wanampa Yesu maisha, lakini kinachosikitisha wanabaki kuwa walivyo. Rabosha. Wanampa Yesu maisha, lakini bado wakiingia kanisani wanabaki kuwa church goer, wanabaki kuwa waenda kanisani, church goer, but not Jesus disciples. Wanabaki kuwa waenda kanisani na sio wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo baada ya kuona hilo, na kanisani wamejaa waenda kanisani na sio wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, imetubidi kupitia channel yetu tuanzishe kipindi maalum cha kushughulika na kuimarisha imani za waongofu wapya. Tunaanza baby level, level ya mtoto, na somo ambalo tutakwenda nalo ni misingi ya kukua kiimani, misingi ya kukulia wokovu, misingi ya kukulia wokovu. Hilo ndilo somo tutakalotembea nalo, tutaenda nalo, tutaenda nalo, tutaishi nalo, tutakaa nalo, tutazunguka mpaka mtu hatimaye asimame kwa miguu yake mwenyewe. Sio ile tena ya kuwa church goer. Tunataka watu wawe wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea na somo letu, tunatumia maandiko kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya pili, sura ya pili, waraka wa Mtume Petro, ile sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili na ule mstari wetu ule wa kwanza, anasema basi acheni uovu wote, uongo, unafiki, wivu na maneno ya kashfa visiweko tena. Kama watoto wachanga wanavyotamani maziwa, nanyi pia mnapaswa kuwa na hamu ya maziwa halisi ya kiroho. Tafsiri zingine za Biblia nasema basi kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Na mimi napenda hii tafsiri, anasema nanyi pia mnapaswa kuwa na kiu ya maziwa halisi ya kiroho, ili kwa nguvu yake mpate kukua na kukombolewa. Haleluya! Na hakuna mtu anaweza kukua kiroho, haiwezekani kukua kiroho bila neno.
Sababu ya watu kutokupata maziwa yenyewe, tumetengeneza wafuasi wa vichekesho, Wakristo wa vichekesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo wa vichekesho. Mimi ninawaita church goer, wahudhuriaji kanisani, lakini ukiangalia maisha yao sio Wakristo. Mmoja hapo anasema basi acheni uovu wote wote, anataja baadhi: uongo, unafiki, wivu, maneno ya kashfa yasiyofaa visiwepo tena na mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza sasa somo letu la misingi ya kukulia wokovu, misingi ya kukua kiroho, jambo la kwanza ambalo nataka tukae hapo, tuogelee hapo, uelewe vizuri. Nataka nifundishe nini maana ya wokovu. Wokovu ni nini? Wengi wanaokoka lakini hawajui wokovu ni nini. Mimi nataka leo ujue wokovu ni nini. What does salvation means? Wokovu ni nini? Wokovu ni neno ambalo linaweza likatafsiriwa kutoka katika engo mbalimbali, kona nyingi, lakini mimi natamani niende kwenye kona ya asili, asili ya neno lenyewe, alafu nitakupa maana halisi ya wokovu. Wokovu, neno wokovu, salvation kwa Kiingereza, linatokana na neno la Kiyunani sozo. Neno la Kiyunani sozo ndio asili yake. Sozo, S-O-Z-O, sozo, neno sozo. Na neno sozo linamaanisha mambo matatu, misamiati mitatu. Msamiati wa kwanza, kusamehewa dhambi. Msamiati wa kwanza, maana ya kwanza ya neno sozo, forgiveness. Namba mbili, neno la pili ambalo liko ndani ya sozo ni healing. Na neno la tatu liko ndani ya wokovu ya neno sozo ni deliverance. Deliverance maana yake kufunguliwa kutoka katika vifungo vya nguvu za giza. Kwa hiyo neno sozo lina maana tatu. Moja, msamaha wa dhambi. Mbili, uponyaji. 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 Uponyaji kama lilivyo. Namba tatu ni kufunguliwa. Kuna tofauti ya uponyaji na kufunguliwa. Kiroho tunapozungumza uponyaji, we are dealing with physical problems, matatizo ya kimwili kabisa. Lakini neno deliverance, kufunguliwa vifungo, tunashughulika na matatizo yote ya kiroho, vifungo vya kipepo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno wokovu linamaanisha kupata msamaha wa dhambi, kuponywa na kufunguliwa vifungo. Vifungo viko vya aina nyingi: vifungo vya dhambi, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mapepo. Vifungo vya kiroho ni vile vyote vinavyosababishwa na nguvu za giza. Kolosai 1:13, neno la Bwana linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, Kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa anazungumza deliverance. Tulikuwa tumefungwa na nguvu za shetani, tuko chini ya utawala wa shetani, tumekamatwa na ufalme wa shetani. Sasa akatuokoa kutoka katika nguvu za giza. This is all about deliverance. Tunaposhughulika na kufungua watu vifungo, wokovu, aspect ya kwanza ya wokovu ni kushughulika na vifungo, watu watoke, wasikamatwe, wasishikiliwe na nguvu za giza. Mandara. Kwa hiyo unaposema umeokoka, maana yake umetolewa kwenye mikono ya shetani, umeletwa kwenye mikono ya Mungu. Naye alituokoa katika mikono ya shetani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake nini? Wokovu ni kutolewa kwenye mikono ya shetani, kwenye mapepo, kwenye majini, kwenye mizimu na kila asili mbaya, na kupelekwa kwenye mikono ya Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tuko kuangalia maana ya wokovu. Neno wokovu linatokana na neno la Kiyunani salvation, from a Greek word sozo. Sozo maana yake kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza, kusamehewa na kuponywa. Neno la pili, msamaha, kusamehewa dhambi. Kolosai 1:14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, yaani msamaha wa dhambi, yaani msamaha wa dhambi. Salvation means forgiveness of sins. Kwa hiyo tunaposema umeokoka, moja, umetolewa kwenye mikono ya mapepo, mikono ya shetani, umepelekwa kwenye mkono wa Yesu. Mbili, umesamehewa dhambi zako. Remember Mathayo 1:21, the purpose of coming of Jesus. Why Jesus came. Anasema Yusufu, usiogope kumchukua Mariamu, huo ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu atamzaa mtoto na jina utamwita Yesu. Kwa nini Yesu? Maana ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo kuokoka maana yake ni kutoka katika maisha ya dhambi. Unatoka kwenye maisha ya dhambi, unasamehewa madhambi yote uliyokuwa umeyafanya, alafu unaingizwa kwenye maisha mapya. Mtu